Kwenye meza. Hiyo mada ni ndefu sana. Unajua siku zote wakati unaposafisha mwenzako sahani, kumbuka kwako, safisha sahani pia ikae safi, ukulie mahali pazuri. Tunapowatafuta wale na sisi vile vile tukumbushane. Hebu mpe ndugu yangu maiki huyu. Huyu aliyetangulia kuja huyu. Huyu mwenye nisomee kwanza Mathayo 11:28. Mathayo 11:28, hebu nisomee kwanza ile andiko tu.
Jitieni nira yangu.
28.
11:28 nasema Mathayo 11:28 nasema, acha uone pia.
28.
Ndio hii inasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukanao na wenye kulemewa na mzigo, nami
Ndio wote msumbukanao na mizigo mizito, ndiyo nitafanyeje? Nitawapumzisha.
nitawapumzishia.
Mpe maiki kidogo. Brother, habari yako?
Nzuri.
Kwa bahati mzuri unaitwa nani? Unaitikia?
Samuel Musiri.
Samuel Msiri Nyaga, yaani iko na shada.
Musiri Nyaga.
Haya, sawa. Muislamu Kristo?
Kristo.
Kristo. Karibu kwenye mkutano wa Kiislamu brother.
Asante.
Jisikie uko huru kabisa.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Nina.
Asikubabaishe mtu yoyote hapo.
Asante.
Labda tu maswali ya kukimbiza kwenye kiti.
Haya.
Haya. Brother, umesema ni Mkristo
Kristo wenyewe.
na nakuona uko na gunia. Yesu amesema tulie na mizigo tumpelekee. Brother, Yesu amesema njooni wote kusumbukana na kulemewa na mizigo mizito, nami nitapumzisha. Lakini nakuona uko na gunia, mbona hujampelekea Yesu?
Sijui ako wapi Yesu?
Hujui ako wapi?
Hapana.
Unaona? Sasa hiyo bwana nilikuwa nakaribisha tu, sione kama ni vijembe na kulima. Sikupatie ubaridi. Brother, unaweza kuwa na swali unataka kutuuliza ama umekuja kusilimu?
Sina swali.
Una swali?
Mimi ningependa kusilimu.
Ati?
Ningependa kusilimu.
Masikio yangu iko na shida. Umesemaje?
Sina swali yoyote.
Ila
Sina swali yoyote.
umekuja kufanyeje?
Kusilimu.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Haya. Mpe jirani yako. Hapo kazi rahisi mbona? Mpe jirani yako sasa. Brother, Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa.
Unajua ndio tatizo lako.
Asini kabisa bana, forever.
Bwana Yesu asifiwe.
Sifiwe sana.
Asifiwe sana.
Hiyo kabisa.
Wewe ni mwanaume mwanamke?
Awe Magaya, acha hizo maswali.
Wewe.
Acha hizo maswali bro.
Nakuuliza swali.
Zi.
Tena swali langu la kimsingi.
Zizi, mimi ni mwanaume bro. Vile unaona hizo maswali za LGBTQ bro.
Wewe ni mwanaume. Sasa kama ni mwanaume, Bwana akisifiwa, nani anafaa kulaumiwa?
Kuna penye maandiko mtu alaumiwe?
Si Bwana asifiwe?
Bwana mgani huyo?
Bwana mgani? Sasa wewe ndio nikakuuliza mwanaume mwanamke.
Ndio nakuuliza. Huyo bwana huyo mwenye anasifiwa ni mgani?
Ndio nikataka kujua wewe mwanaume mwanamke?
Mimi ni mwanaume.
Wewe ni mwanaume. Sasa Bwana akisifiwa, bibi anafaa kufanya nini?
Nani alikwambia ni mambo ya bibi na bwana?
Si Bwana akisifiwa definitely itakuwa ni nini?
Ndio maana ya Bwana.
Hebu nipe kinyume cha ukweli. Kinyume chake ni nini?
Ukweli.
Kinyume chake
Uongo.
uongo. Kinyume cha mwanaume ni nini?
Mwanamke.
Mwanamke. Mwanaume akisifiwa, Bwana akisifiwa, mwanamke afanyeje?
Sasa hiyo ni choice yako bana.
Ni choice yangu.
Kwani kuna mwanamke hapo?
Mpe maiki, mpe maiki. Isaya 57:19. Unaona mimi nakuuliza kitu sijui nauliza nini?
Isaya 57:17
57:19.
19 inasema,
Unaona mimi nakuuliza kitu sijui.
Hii salamu Bwana asifiwe tunamaliza leo. Bwana akisifiwa, bibi nyumbani anaishi kulaumiwa, mboga zimepungua nyumbani, unamlaumu bibi, jirani yake alikuwa na mboga akampatia unga, unaishi kumlaumu. Ndio mnasema Bwana asifiwe.
Mimi nayaumba matunda ya midomo.
Yaani Mungu katika Biblia, sikiliza, anasema nayaumba matunda ya midomo. Endelea.
Amani, amani,
Unaona, amani, amani.
amani.
Ndio jana tulikuwa katika mazungumzo yetu. Iwapo sasa umekosana na mtu lakini mnataka kurudisha amani, jambo la kwanza ukikutana naye toa salamu. Mtume anasema asalamu kabla kalamu, salimianeni kabla ya salamu. Sasa ametuumbia matunda kwenye midomo yetu nini?
Nasema kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu.
Nini? Sasa wewe uko huko mbali, mimi niko huko karibu, lakini tunaambiwa tatakiana amani, amani, amani.
Amani.
Endelea.
Inasema, asema Bwana.
Ndiyo asema Mungu, si maneno yangu rasa, nisikilize. Haya ni maneno ya Mungu. Assalam alaikum, maana yake amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Sasa wewe unaniambia Bwana asifiwe, definitely bibi nyumbani analaumiwa, mwisho wa siku anakula kofi. Mike,
Sawa.
ushaelewa au merada?
Nimerada.
Basi
Thanks.
24/7 unafaa kuwa tu welcome.
Manze, God akubless.
Sasa waambie kanisa Jumapili ukienda kanisani waambie kuna Mluya anaitwa Saidi, hii salamu Bwana asifiwe kuanzia leo X hakuna.
Ndeka online.
Utaweka online.
Na nyinyi pia mweke kwa TikTok bana.
Si mimi niko TikTok live, Muhammad ako YouTube live.
Wazi. Wazi. Tutabuy data.
Kabisa. Na mimi usinunulie za kanisani zitanipeleka motoni.
Thanks.
Ah, sitaki.
Asi kuna wifi huko.
Ah, sitaki huko.
Utaingia pale online.
Mimi kule sadaka kanisani. Ah, wapi? Swali.
Mwalimu, juzi tulikuwa na wewe hapa.
Mimi ni mwanafunzi. Ya juzi alishaisha.
Azi siku ni eternity, we are eternal beings.
Sikiliza. Niulize swali lako la leo.
Sasa ndio nauliza, kwani bro, nyinyi mnaulizanga kila siku Mungu ni Yesu, Yesu ni Mungu.
Uliza. Lakini maneno ya juzi wachana nayo.
Hiyo ni kuanzia the year 600. Sasa swali ni swali tu.
Aulize.
Sawa. Kwanza acha nikupe challenge kwanza, juu nikaa tuko na time hapa.
Tuko na time.
Yeah.
Lakini sasa kwa sababu tuko na time, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia mambo matatu tusiyacheleweshe.
Yes.
Wewe unapopata demu mahali unataka kuoa tusicheleweshe, kwa sababu mtakuja kuingia mahali ambapo sipo. Anapokufa mtu, hata ukikufa saa hii hapa hapa watu wako wakuoni, tunakuzika hapa hapa kwenye siwe, tunasahau. Story yake imeisha. Ya pili na ya tatu, sikiliza.
Manze, chini ya maji.
Ujui na ujui kama ujui, na hutaki kuambiwa na hutaki kujua.
Yeah. Pale kwa mke huyu jamaa mwarakishie bwana.
Ngoja, amekwambia na bibi, sumpe sister yako.
Huyu ana sitangu Mkristo.
Sister yako ni Mkristo.
Sitaki aungue bwana.
Si kwani atasalimu?
Sitaki aungue.
Ah, sawa. Jambo la tatu, Mtume Muhammad atuambia kwamba mtu anapokuwa anataka kuingia katika dini tusicheleweshe. Maswali yako tutayajibu mpaka 12.
Kweli.
Mpe huyo atasilimu kwanza, tamke shahada.
Yeah, kabisa. Thanks.
Asante sana, tunamalizana naye. Brother, sasa chukua maiki na mkono wa kushoto, kisha ashirie kidole kimoja kwa juu na uambie jamaa, bwana, mimi na kanisa kuanzia leo. Utarudia maneno nyuma yangu, sawa brother? Sema bismi
PCB PCB
bismi. Waislamu tuinue mikono tuombe dua. Kila aliye na matatizo Mwenyezi Mungu amfanyie sahali. Kila aliye na shida nyumbani kwake, kila aliye na mgonjwa, yule mwenye biashara zake zimekwama, kila mwenye mambo yake yote yameni. Wallahi ndio time kabisa, hii ndio ofa ambayo tuko nayo ya mtu anaposilimu. Wallahi milango za Allah zote zimefunguka. Omba dua. Brother, sema bismi lahi rahman
PCB Lahi Rahman Rak Man Rahim Ash Ad An La Laha illa Allah illa Allah wa
rahman rahim ash hadu an la laha illa Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Lahi.
ashhadu anna Muhammad Rasulu Lahi.
Sasa haya maneno brother, tutarudia kwa Kiswahili, usije ukawa na jamaa walikuwa wananiimbisha tu kwaya huko ya Kiarabu. Sawa eh? Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kubainisha kwa ulimi,
na kubainisha kwa ulimi,
na kubainisha,
na kubainisha kwa ulimi,
nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Nashuhudia ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu isipokuwa ni mtume wa Mungu kama mitume wengine.
Nashuhudia ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu isipokuwa mtume wa Mungu kama mitume wengine.
Waislamu takbir. Brother, mtu anaposilimu kuna jambo huwa anafuata. Sawa eh? Hebu mpe huyo maiki kidogo. 62:2. 62:2 Isaya.
Isaya inasema 62:2 nasema, na mataifa wataiona haki yako,
Safi. Na mataifa wataona haki yote. Soma.
Na mataifa wataiona haki yako.
Kama brother yeye anaishi katika taifa, anaishi katika ulimwengu, ameona haki ya Mungu, ndio.
Na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya.
Na wafalme wote kisha nawe jina jipya. Brother, wakati mtu anasiona mchungaji anaona ai, amejishika anasema aya, -1 sadaka imeenda. Ndio hivyo hivyo mchungaji, usijali. Haya. Brother, sasa kuna jina ulikuwa umejiandaa nalo ama tukutafutie sisi?
Tumejiandaa.
Ulikuwa umejiandaa? Gani?
Hamisi.
Hamisi. Allahu Akbar. Yaani wewe unaitwa kutoka sasa hivi unaitwa Hamisi. Haya sawa. Sasa wewe njoo huku mbele, njoo kake hapa, alafu baadaye utatuombea dua. Unaona? Wewe utatuombea dua. Dua yako yani ni makbuli. Sawa na mtoto mwenye amezaliwa leo leo. Nani ako tayari kuombea dua na jamaa yetu aliyesilimu leo? Nani ako tayari? Nani ako tayari kuombea dua na jamaa yetu aliyesilimu leo? Nani? Hata Muhammad ako sokoni. Nani ako tayari tuombee dua na jamaa yetu aliyesilimu leo? Nani? Mkono juu. Mikono juu. Haya sawa. Nani atajitolea kumvalisha kanzu? Usikimbilie dua tu peke yake, na kanzu vile vile tunataka. Nani atajitolea kumvalisha kanzu? Muhammad, pesa ngapi kanzu?
Simama yuko nikuone kidogo.
Yaani kanzu ya huyu bwana inaweza kuwa kama pesa ngapi?
Huyu hata tukipata 1800 mashallah.
Allah. Haya. Waislamu tutaombewa dua na jamaa. Wallahi tena. Lakini nani ako tayari kumnunulia kwanza, kumvisha kanzu? Wallahi nani? Kabla sijaenda kwa rasta. Nani? Mtu mmoja ajitolee tu 1800. Hata ukitoa 2200 naweka mafuta kwenye pikipiki naenda zangu nyumbani. Haya. Tushikane watu 10 shilingi 200, watu 10 shilingi 200 200. Basi tumalize tu mara moja. Jamaa aende hapo, toka hapo sasa hivi Muhammad aenda mtafutie kanzu arudi. Tena mkimpata kwa msikiti kimakosa kibahati mbaya unaweza kumwambia ustadhi, hebu tusalishe. Tushikane watu 10 tu shilingi 200 200 tumvalishe kanzu basi. Sawa eh? Mtamuona Muhammad tumnunulie kanzu. Haya. Mpe mwenye kusema kuna challenge. Brother, njoo hapa na hii kiti.
Tafuteni kitu kingine huko, hii ni ya wageni. Samahani vijana.
Tumpatieni kiti.
Saidieni viti tafadhali.
Swali lako sasa. Umesema unataka kunipa challenge
Ya, kwa nini? Sasa ndio nilikuwa naleta juzi sasa. Juzi tulisoma Mathayo 28:19.
19. Twende
Kitabu cha Mathayo 28:19.
Waislamu, tuende kujuana kwa ishara. Waislamu wote, Waislamu tujuane kwa ishara. Waislamu tujuane kwa ishara. Haya, rudisheni chini mikono. Boss, habari yako bwana? Salimie tu bwana. Naitwa nani?
Antoni.
Anthony. Bwana, classmate yangu kwa deski moja alikuwa anaitwa Anthony. Siku moja ishainibebea mahindi amepaka nani pilipili nikiwa prefect. Sijui ndio wewe ama? Ah, bukuja kidogo Anthony. Anthony njoo kidogo. Labda anaweza kuwa ni wewe bwana. Jamaa aliniwekea pilipili mzee, iliniwasha. Wow. Si mchezo. Anthony, hebu keti hapa bwana. Sio ukagongwa na pikipiki. Waislamu tamwekea hapa viti kama wageni, mkakalie kidogo tu.
Uliza kama nataka kikombe ya uji ama ya supu ya miwa
Alafu tuambie kama unatumianga maziwa ya ngamia ama ya kondoo, mbuzi.
ama ya kuku.
Aketi hapa kiasi tu, alafu utaenda. Kalia tu hapo dakika moja. Haya, Waislamu tuende kwa jana ishara ya mikono. Waislamu. Ah, huyo shaenda. Brother, habari yako bwana? Hebu nikumbushe jina.
Naitwa Imani.
Imani. Muislamu Kristo?
Mkristo.
Ah, imani kidogo tu bro. Kidogo tu imani. Kidogo tu, siogope. Imani kuja. We ni mwanaume bwana. Tena tunangojea serikali tupatie tena maandamano mengine ya Sabasaba, kama ya Sabasaba tutakimbizana na nyinyi. Si lazima nuketi keti tu. Haya. Mpe Ras mic. Mpatie Ras mic. Rasta.
Naje ndugu yangu.
Umesema umetoka katika Mathayo 18:29 29:18. Nimepewa mamlaka yote. Nene 28:19, sijakosea.
28:19.
Niko sawa?
Nimesema 29.
Nimesema hivi. Mathayo 28:19, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Sawa. Yes.
Nendeni mkawafanye mataifa.
Yeah.
Wanafunzi mkawafanye, yani mwendeni mkafanye mataifa kwa wanafunzi mkawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Yeah.
Andiko nishasoma.
Yes.
Swali.
Sasa swali yako hiyo siku ilikuwa kama Yesu rada.
Uliza swali. Uliza swali. Unaongea na mimi?
Unajua sipendi kuona picha mimi bro.
Wewe unaongea na mimi. Swali lako
Sasa ulikuwa unasema ni kama ulikuwa unabishana, ulikuwa unasema Mungu Yesu alipewa amri ya mbinguni na duniani.
na duniani.
Ukauliza Mungu alibaki na nini? Sasa kwa bahati mbaya hatukuweza kuendelea.
Ndio.
Sawa. Sasa nataka asome Genesis 1:1.
Genesis 1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa imekaukiwa.
Tasome.
Muhammad, soma basi.
Kitabu cha Mwanzo 1:1 nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tu utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Sawa. Mungu safi, ndio. Safi.
Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Safi.
Sawa. So I hope pia kwa Quran mko na the same verse. Mungu aliumba mbingu na nchi.
Ndio.
Sasa swali yangu ni tulikuwa unakaa ni kama unabishana.
Mimi sishindani, ila nataka tuelimishane.
Yes, ndio sasa.
Na kama ni kushindana, certificate mimi nitakuachia ukuwe nayo, bali mimi nataka kuelimika.
Yeah. Yeah. Sawa. Sasa tunaelimishana sasa.
Sawa.
Ulikuwa kulingana na swali yako ilikuwa ni kama unabishana na hiyo andiko ya Matthew 28:19.
Ndio.
Sasa nakuuliza swali, kabla Mungu aumbe mbinguni na kila kitu niko huko na dunia na kila kitu niko hapa, alikuwa na mamlaka gani?
Mamlaka alikuwa nayo yote ya kwake.
Gani ya wapi?
Mungu alikuwa na mamlaka yote ni yake.
Yes. Yes, mamlaka gani hiyo?
Mamlaka gani? Ya kukuumba wewe, Ya kuniumba mimi.
Hiyo ni uwezo, si mamlaka.
Kwani wewe uwezo unatoka kwa nani?
Uwezo ni tofauti na mamlaka.
Sasa nataka nikuulize wewe, haya mamlaka, si umeniuliza mimi?
Yes. Yes.
Mimi nakwambia mamlaka na uwezo una Mungu peke yake.
Sasa
Yeye ndiye anafanya atakalo yeye pasipo ulizwa na mtu yoyote.
sawa, sasa
Anaweza akachukua uhai wako saa hii pasipo yani kushauri mtu yoyote, anytime akikutaka, anytime rest.
najua hiyo.
Wewe ni maiti sasa hivi, akikutaka anytime, hakuna mtu wa kumcommand.
Akinitaka. Yes.
Huyo ndio Mungu.
Sasa ndo nakuuliza, kabla aumbe alikuwa na mamlaka gani?
Yo,
Maana tulia. Matthew 28:19 inasema amenipa mamlaka yote ya mbinguni na duniani.
Ndio. Ndio.
Sawa? Na kuna wakati Mungu alikuwa kabla mbinguni na duniani. Sawa? But bado alikuwa Mungu.
Ndio.
Sawa? So kabla aumbe alikuwa na mamlaka gani?
Alikuwa na mamlaka ya kuumba, alikuwa na mamlaka ya kuua, alikuwa na mamlaka ya kupeana riziki, alikuwa na mamlaka ya kufanya atakacho yeye.
Yeah. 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 Sawa sawa. So kulingana na Quran, sijui ni verse gani?
Ngoja, kabla ya Qurani, kabla ya Qurani hiyo, Yesu kapewa mamlaka yote, sawa?
Yes.
Kapewa na nani?
Babake
Ambaye ni nani?
ambaye ni Mungu.
Sawa. Wakati anampa mamlaka yote, mwenyewe kabakisha nini?
Ndio sasa nilikuwa sana nakuuliza, alibaki kuwa Mungu.
Alibaki kuwa Mungu.
Correct.
Tunakubaliana na wewe, Mungu kachukua mamlaka yote kamkabidhi nani?
Hiyo ni kulingana na Biblia.
Ngoja.
Yes.
Si mimi umesoma Biblia?
Yes.
Mimi nimesoma Qurani.
Sijui jo, kuwa serious. Umesoma Biblia.
Mimi nimesoma Biblia. Muhammad, nakuomba uketi pale. Dakika moja sekundi 0. Tuone kama Biblia utaikubali ama utaikataa, kisha mwalimu aje.
Hii siku zote.
Mwalimu huyu anasema, subiri. Anasema kwamba Mungu kamkabidhi Yesu mamlaka yote. Mimi nataka nijue kabaki na mamlaka gani? Kama Mungu kakabidhi Yesu akamkabidhi mamlaka, nataka nijue kati ya Mungu na Yesu nani muongo? Isaya 42:8.
Kitabu cha Isaya 42:8. 42:8 nasema, mimi ni Bwana,
Mpe. Nani anajiita hapo?
Bwana.
Nani huyo?
Huyo ni Mungu.
Aya, mpe sasa twende.
ndiyo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine.
Safi kabisa. Ndio. Nini? Mpe. Mungu anasema utukufu wake, cheo chake na mamlaka yake hatampa.
Yes. Mwingine.
Yesu akisema amepewa na Mungu anasema hajapeana, nani mkweli nani muongo?
Aya, fungua Yohana 17:5.
17:5.
Yeah.
Haya, sawa. Lakini ukumbuke swali nimekuuliza nini?
Kitabu cha Yohana 17:5 nasema, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Ndio. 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 Sawa.
Kwa hivyo Yesu, kulingana na Yesu, alikuwa na utukufu pamoja na Baba kabla ya ulimwengu kuwako.
Sawa.
Sasa ndio maana akisema hivyo ni hivyo sasa.
Brother, hivi Kiswahili pia kinakupa chenga?
Asi Biblia imesema hivyo bro.
Kuna utukufu na kuna mamlaka.
Yeah. Sawa, wapi Mungu amesema apeane mamlaka?
Ni vitu viwili tofauti.
Sawa. Wapi Mungu wapi?
Ni vitu viwili tofauti. Sikiliza.
Sawa.
Wacha kuwa mshindani wa kutaka kushinda, ndio maana yake mkatuambia tarehe 2 mwezi wa 8 2020, 2025 dunia inaenda na bado tunaishi kwa dunia.
Bana jo, watu wache uongo.
Sasa ndio nimekuambia ukienda kanisani umeambia kitu cha kwanza utakataza nini?
Uongo.
Asante.
Yeah.
Sasa hapa Mungu anasema utukufu wangu sitampa mtu yoyote.
Sawa.
Kweli uongo?
Si kweli hiyo.
Mungu kaongopea?
Kuongopea ni kudanganya.
Ndio hiyo.
Azi. God does not lie.
Yesu akisema nimepewa na Mungu anasema sitampa, nani mkweli nani muongo?
Yesu alisema amepewa nini? Yesu wewe umesema kuna tofauti ya utukufu na mamlaka.
Yesu amesema amepewa mamlaka.
Nauliza mara ya mwisho.
Wewe unitolea andiko penye Mungu anasema sitapea mtu mamlaka yeyote.
Haya.
Yeah, correct.
Unataka andiko?
Yes.
Mungu anasema sitampa mamlaka mtu yoyote.
Yeah. Wewe umetoa utukufu.
Anwar, umesikia swali? Subiri.
Yes.
Anwar, umesikia swali?
Yes.
Haya.
Kiara.
Haya, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, takbir.
Allahu Akbar.
Ati Allahu akbar. Evans, hebu tuambie kama ulisilimu, unatudanganya hapa.
Aji siku silimu.
Ulisilimu Evans, acha uongo.
Wewe uliniambia kusema Allahu Akbar ni kusifu Mungu. Sasa mimi sina shida, sina feelings.
Kwa hivyo unasema Allahu akbar.
Yani kama Allah ni Mungu, ninajua jina ya Allah ni Mungu. Allahu Akbar. Yes, kwa Kiarabu.
Basi sema la ilaha illa Allahu.
Hiyo iko kwa Biblia.
Ha?
Biblia inasema mimi ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine.
Haya, sawa. Sawa, sawa, sawa.
Si hakuna Mungu mwingine.
Kwa hivyo rafiki yangu nasema Yesu alipewa mamlaka.
Ye amesema mwenyewe.
Alipewa na nani?
Kulingana naye alikuwa na babake.
Na Mungu, si ni kweli?
Yes.
Mungu amempa Yesu mamlaka. Na Mungu ana uwezo wa kubatilisha hiyo mamlaka, si ni kweli?
Akitaka.
Na akitaka anaweza batilisha.
Si ndio akitaka.
Na si alibatilisha?
Alibadilisha.
Alibatilisha.
Kubadili.
Alifuta mamlaka ya Yesu kwa kumleta Nabii Muhammad.
Oh, hiyo ndo kubatilisha.
Kubatilisha ni kuondoa ile mamlaka ya Yesu na kumleta mtume mwingine. Unataka ushahidi?
Oh. Ayo unitolee penye Muhammad anasema kuna mamlaka yote.
Nasema hivi, nataka nikutolee kwa ya Yesu imefanywaje?
Imebatilishwa.
Mungu ataipatilisha.
Ya, alafu
Alisema huyu Yesu atakuja kuiondoa mamlaka yake.
alafu
Na kisha nitakupa pia, sio Muhammad tu mwenye mamlaka, mitume wa Mungu wote walikuwa na mamlaka. Sio Muhammad tu, nakupa wote walikuwa na mamlaka.
Sawa. Sawa.
Sasa naanza na Biblia 15:24 wa Korinto wa kwanza.
Sawa.
Kisha niende kwa Qur'ani 59:6. Basi mimi nimalize kuhusu masala ya mamlaka, kisha niende nifundishe sasa kuhusu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiye mtume. Ukimpinga unaenda motoni, ukimkubali unaenda peponi. Mtu yoyote atakayemkataa Muhammad hata akamkubali Yesu vipi, wakubali mitume wote mpaka Yesu, lakini ukampinga tu Muhammad peke yake unaenda motoni. Na ukimkubali Nabii Muhammad ukawapinga wale wengine pia unaenda motoni. The only way ni kuwakubali mitume wote kuwa hawa wametumwa na Mwenyezi Mungu basi. Jambo ambalo ni ngumu kwa Wakristo na Wayahudi. Wayahudi wanamkubali Musa, wanakataa Muhammad na Yesu. Wakristo wanamkubali Yesu na Musa, wanamkataa Muhammad. Lakini Waislamu wanamkubali Yesu aliyekubaliwa na Wakristo, wanamkubali Muhammad aliyekataliwa na Wakristo na Wayahudi, wanamkubali Musa aliyekubaliwa na Wayahudi. Wanakubali manabii wote. Ndio maana tunaitwa Waislamu, hatupingi manabii wa Mungu. Soma hiyo kwanza.
15:20 na ngapi mwalimu?
4.
24 nasema.
Ehe.
24 nasema, hapo ndipo mwisho
Inasemaje? Ehe.
atakaompa Mungu Baba ufalme wake,
Huyu Yesu atampa Mungu Baba ufalme wake,
atakapopatilisha
na Mungu atabatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu.
utawala wote na mamlaka yote na nguvu.
Mpe. Umesikia maneno hapo?
Nimesikia.
Umesikia nini?
Nimesikia vile Mungu atabatilisha ama badilisha.
Atabatilisha, ataondoa, atafuta.
Yeah.
Katika lugha yetu ya Kiislamu inaitwa, inafutwa mansukh, nasikh wal mansukh, inafutwa na kuondolewa na kuletwa nyingine.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Asa, yeah, sasa.
Umenipata vizuri? Sasa subiri wewe, subiri.
Oh, patient.
Ya Yesu mamlaka yake tayari tumeona Mungu anaibatilisha.
Hapana.
Rudia tena.
Uniambie atafanya hivyo, amesema nita. Anza juu.
Hata chini anzia.
Ya, anzia juu sasa.
Mbona unasema juu? Anzia chini.
Kwa sababu context.
Mpe, haifutiki, haiendi juu wala chini.
Ya, alafu uniambie atatoa lini.
Tunasoma andiko. Nasema wacha ubishi, mpe asome andiko.
Wewe ndio utapisha. Usome
Andiko ndio itafutika ukianza juu au chini.
Tunafaa kutengeneza hapa room ya kuchapa watu kichwa ngumu.
Wewe hiyo andiko imesomwa, ianze juu, ianze chini.
Soma hiyo.
Inasema kidole bwana.
Ehe.
Toa. Hapo ndipo mwisho atapompa Mungu Baba yake ufalme wake,
Yesu atarudisha ile ufalme yote ile alipewa ya utume na unabii, anarudisha kwa Mungu. Ehe.
atakapopatilisha
Na Mungu atabatilisha
utawala wote na mamlaka yote na nguvu.
na utawala wote wa Yesu na mamlaka yote ya Yesu na nguvu yote ya Yesu. Endelea.
Maana sharti amiliki yeye hata aweke maadui wote wote chini ya miguu yake.
Maana sharti ehe, unaona
Adui wa mwisho atakayebatilisha ni mauti.
ehe, adui ya mwisho atakayebatilishwa, atakayeondolewa ni mauti. Tukifika kwa Mungu siku hiyo hakuna kufa tena. Kwa hivyo tushaona mamlaka ya Yesu haidumu milele, haidumu, ni yenye kubatilishwa, ni yenye kuondolewa. Mpe. Umesikia maneno?
Iko ama hakuna sahi?
Imeondolewa. Yesu ana mamlaka gani saa hii?
So saizi hana mamlaka.
Hana mamlaka. Atoe wapi?
Lakini kifo iko na mamlaka.
Nani? Kifo? Si kifo pia itakuja kuondolewa. Nasema hivi, ngoja kidogo, ngoja kidogo, nisikize kidogo, nisikize.
Kwa hivyo tulia. Kwa hivyo Yesu ametolewa sahi mamlaka, alafu kifo itaondolewa baadaye.
Kwa sababu Yesu saa hii hayuko.
Oh.
Nasema hivi, Yesu angekuwa saa hizi angekuwa na mamlaka.
Na wakati
Yesu, subiri, wakati wa Yesu, wakati wake mamlaka alikuwa nayo kwa sababu yuko physically, sawa eh?
sawa.
Yesu alipoondoka mamlaka yake ameirudisha kwa Mungu.
Sasa Yesu alikufa.
Aliondoka, sio kufa.
Aliondoka wapi?
Alinyanyuliwa akapelekwa mbinguni.
Atarudi ama hawezi rudi?
Akirudi anarudi kama binadamu wa kawaida, harudi kama mtume.
Sasa anarudi kufanya nini?
Nisikize, anarudi kufanya nini? Anakuja kuangamiza nguruwe kwanza.
Which means ako na mamlaka ya kuangamiza.
Hata nisikize kidogo, hata mimi nina uwezo wa kuangamiza nguruwe.
Yeye ndiye atarudi, sio wewe.
We subiri kidogo, mimi sasa hivi nisikize kidogo nimalize.
Utadedi.
Sisi Waislamu hatukuli nguruwe.
Kweli.
Enda miji ya Waislamu, Garissa, Wajir, Mandera.
Hey, huko.
Nasema hivi, ukienda kule nguruwe imeangamizwa, hakuna.
Yes.
Ukipeleka nguruwe wako hakai siku ngapi?
Moja.
Anaondolewa. Lakini enda mahali kina nyinyi Evans muko wamejaa.
Unadishi.
So Yesu kwa sababu mnadishi na unakulanga nguruwe.
Lakini Yesu atakuja amalize. Sometimes.
Sometimes unakula eh?
See all the times.
Oh.
Tuna dish your stuff. Hiyo ni nyama bana.
Unakulanga sana.
Si sana saa zingine.
Ukipata unapita nayo.
Si hata nyinyi mnasema mkisikia njaa mnaidishi ama?
Hey, haki ya Mungu hawa watu.
Kwa nyinyi mkisikia njaa mwezi kula?
Haya, sawa sawa, subiri kidogo.
Ewe.
Wewe ukienda buchari ukaambiwa kula nyama ya nguruwe, ukapewa nyama ya nguruwe ukule, ama uende hoteli, utakula?
First priority na ya ng'ombe,
Second,
ya mbuzi, ya kuku, samaki.
third, ehe, ngine, ehe.
Alafu sasa unajua list goes on and on.
Na ukipewa nyama ya nguruwe ukaambiwa ingine imeisha kwa hoteli, unakula vizuri?
Nadishi bana. Zote jo namaliza.
Haki ya Mungu hawa Kristo kula.
Bora kama imepikwa fiti bana.
Hebu mpe huyo 11:7 nini Walawi
Walawi.
Akosa kuja ukae tu hapo, acha kelele, kuja tukaa hapo baba.
anakula nguruwe.
Karibu tu, karibu.
Akae tu upande ule, kaa upande ule, kaa upande ule, kaa upande ule.
Karibu tu, karibu, karibu. Toka.
Au uko sawa, kaa tu pale ndio uone andiko vizuri. Kaa upande ule, Mungu akubariki. Hebu kuja hapo. Waislamu, hebu mkono juu. Waislamu, Waislamu. Aya. Wala nguruwe mkono juu. Walaji wa nguruwe. Wanaokulanga nguruwe mkono juu. Unaona uko peke yako. Aya, Wakristo wanaompenda Mungu mkono juu. Christians who love God. Kaka, habari yako kijana? Unaitwa nani? Ha? Frederick. Frederick, hebu njoo kidogo. Mungu akubariki. Frederick. Aya, Sheikh, hiyo kiti ondoka, ni ya Frederick. Wewe sio Frederick. Frederick kiti yake ndio hii. Kaa hapa Frederick.
Frederick.
Mungu akubariki. Kaa tu kidogo. Kaa karibu na Rasta. Rasta mwenye kula nguruwe. Aya, soma hiyo Walawi.
Kitabu Mambo ya Walawi 11:7 inasema, na nguruwe
Inasemaje? Wewe sikiliza, wewe mwenye kula nguruwe. Na nguruwe.
na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui.
Ehe. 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 Huyo nguruwe hacheui.
Yeye ni najisi kwenu.
Yeye huyo nguruwe ni najisi kwenu, msile nyama yao.
Msile nyama yao, wala msiguze mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
Mpe najisi kwenu, mpe.
Yeah.
Subiri kidogo.
Yes.
Kitabu gani tumesoma?
Hii ni Bible.
Bible.
Walawi.
Walawi.
Ni Walawi. Mambo ya Walawi, yeah. Leviticus.
Imesema nguruwe ni najisi kwenu, msile nyama yao, msiguse mizoga yao,
Yes. All right. All right. All right.
kwa sababu yeye ni najisi.
Sawa.
Nini maana ya najisi?
Kiswahili kidogo na wangangoni. But najisi ni kitu inaku nini?
Unajua kwa nini hujui najisi? Unajua najisi kwa nini hujui? Kwa sababu katika Ukristo hakuna fikhi. Lau kungekuwa fikhi mungejua najisi. Umenipata vizuri eh? Haram, halali mungejua.
Oh.
Nyinyi hamuna fikhi. Hakuna cha halali wala haramu. Kila kitu fagia. Umenipata vizuri eh?
Oh.
Lakini leo mungekuwa mnafuata Biblia, mungeelewa masala haya. Hamfuati Biblia. Biblia inakaa ni decoration ya nyumbani. Imesema nyama ya nguruwe usifanye nini?
Usikule, usikule.
Na wewe unafanyaje?
Nakula.
Unapinga kitabu gani?
Sipingi.
Wewe Evans, narudia tena.
Yesu alisema haina shida.
Wewe narudia tena. Narudia.
Yes.
Biblia imesema usikule nyama gani?
Usikule nyama ya nguruwe.
Na wewe unakula nyama gani?
Ya nguruwe.
Kwa hivyo unapinga kitabu gani?
Sipingi. Biblia inasema pia Yesu alisema kile kinaingia ndani akidhuru mtu, haimnajisi, basi ile yenye inatoka.
Oh, ile inaingia haidhuru, isipokuwa ile inatoka.
Na alikuwa anaongelea chakula.
Kwa hivyo hii ni uongo ya Yesu kweli.
Yesu alikuja.
Na hii
Nino hii ilikuwa types and shadows, inaitwa types and shadows.
ni ya uongo hii.
Huwezi elewa ambako si uokoke bro. Huwezi elewa hii mambo.
Hebu mpe huyo jamaa, mpe huyo jamaa anaongea. Haki ya Mungu hawa watu.
Habari zenu.
Allah awaongoze na awapatie mwisho mwema hawa watu, kwa sababu wallahi wamepotea, tena wamepotea upotovu ulio wazi. Afadhali mtu apotee upotofu uliojificha, lakini wazi kabisa. Rafiki yangu unasemaje?
Habari zenu.
Mzuri sana.
Oh, mimi siko kwa kukula nyama ama kutokula. Umesema Yesu ana mamlaka.
Mimi sijasema.
Hujasema
Wewe Yesu anayo mamlaka
anayo.
ya kufanya nini?
Ako na mamlaka tofauti.
Gani moja?
Namba moja, mamlaka juu ya kila kitu.
Mamlaka juu ya kila kitu.
Yes.
Ehe, ya pili
Mamlaka ya kufundisha.
mamlaka ya kufundisha. Ehe,
Mamlaka ya kusamehe dhambi.
mamlaka ya kusamehe dhambi. Ehe.
Mamlaka ya juu ya mapepo na magonjwa.
Hizo ni mamlaka za Yesu umetaja. Sasa niambie moja sasa, ni gani hana? Umenitajia ile ako nayo. Sasa imebaki unitajie ile hana. Aya, nipe ile hana.
Ana mamlaka yote.
Na gani hana? Kuna mamlaka hana Yesu?
Hakuna, ako na yote.
Ako na yote.
Yes.
Na Biblia ikisema hana mamlaka,
Biblia haiwezi sema Yesu ana.
ikisema
Wafungue.
nikifungua, ikisema
Fungua tu, tuko mafundisho.
tuko mafundisho, ikishasema utakubaliana nayo.
Nitakubaliana nayo.
Mpe huyo African Bible, Mathayo 20:20. Wewe unafikiri tunabahatisha sisi? Hiyo Biblia tumesoma in and out. Nyinyi hata hamwijui Biblia, maskini ya Mungu. Nyinyi Biblia mnaijua nyinyi? Soma hiyo 20:20 Mathayo.
20:20 kitabu cha Mathayo
Sikiliza hiyo mafundisho ya Bwana Yesu.
inasema
Ehe, kwanza wakuje watu wawili. Wakuje watu wawili hapa. Nataka nifundishe kwa mfano kwamba Yesu hana mamlaka. Watu wawili wakuje hapa. Watu wawili wakuje hapa. Laba qof keena maxaa? Sema sasa. Laba qof inta soo istaaga, tufundishe gaalka. Soo istaaga halkan. Sasa soma sasa.
wakati ule,
Wewe sikiliza hapo. Hawa ni mfano nataka kutoa. Angalia huko. Wewe angalia huko.
concentrate kwa class.
Concentrate na class na kufundisha kitu kanisani upati. Ehe.
Wakati ule mama wa wana wa Zebedayo
Ehe. Mama wa wana wa Zebedayo
alimwendea pamoja na wanawe,
alimwendea Yesu pamoja na wanawe,
akamsujudia amwombe neno.
akamsujudia, yani akamheshimu, akamuomba neno, akamuuliza mpe.
Akamuuliza, unataka nini?
Yesu anamuuliza yule mwanamke, nini unataka nini?
Nataka nini?
Mama ndo sasa aseme ile kitu anataka kwa Yesu, si ni kweli? Mpe, sikiliza, anataka nini huyo mama?
Akamwambia, sema kwamba hawa wanangu wawili
Akamwambia, sema kwamba unaona hawa wanangu wawili,
waketi, mmoja mkono wako
mmoja mkono wako wa kulia,
wa kulia na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Unaona, ana mpe katika ufalme wa mbinguni, sisi tunaita paradiso, janna huko. Anamwambia ukifika huko peponi, huko paradiso, ufalme wa mbinguni, hawa watoto wangu wawili Yesu, mmoja aketi mkono wako wa kulia, mmoja aketi mkono wako wa wapi? Katika ufalme wa nani?
Mbinguni.
Mbinguni. Sisi tunaita paradiso, janna, na Yesu anaenda Jannatul Firdausa. Sasa mama anamuomba Yesu, wewe ukifika Jannatul Firdaus, huyu mmoja mtoto wangu aketi kulia na mmoja aketi kushoto. Sasa sikiliza anajibu aje Yesu.
Yesu akajibu, hamjui mnayoyaomba.
Akasemaje? Mpe. Anasema wewe mama hujui unachofanya nini?
Nachokiomba
Mpendelee sasa.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokunywea mimi?
Je? Unaona, anamwambia unaweza pitia zile vitu mimi napitia, wewe unaweza wewe? Maana yake anamwambia unawezana na msukosuko wa manabii na mitume. Mama akasemaje?
Wakajibu,
Mama na watoto wake wakajibu sasa, tuwaweza, hiyo hatuna shida nayo.
twaweza. Akawaambia,
Sasa sikiliza Yesu anasemaje?
vyema, mtakenywea kikombe changu,
Vyema, mnaweza mkakinywea kikombe changu, yani mkapata ile shida ya unabii na utume mnachopata mimi. Endelea. Sasa sikiliza, lakini maombi mlioniomba ya mmoja kuketi mkono wa kulia na mmoja mkono wa kushoto,
lakini kuketisha watu kulia au kushoto kwangu si mamlaka yangu.
lakini nini? Mpe. Yesu amesema nini?
si mamlaka yake
Kumbe hao watu kuenda uzima wa milele, au mmoja kuketi mkono wa kulia na mmoja mkono wa kushoto, Yesu hana mamlaka ya kufanyaje?
kufanya hayo,
Kufanya hayo. Ngoja kidogo, sijamaliza mimi, sijamaliza.
lakini nataka sawa,
Sasa nimekutolea mamlaka ambayo Yesu hana. Umeona hujaona?
nimeona
Kwa hivyo Yesu hana mamlaka ya kupeana nini? Ufalme
wa Mungu
wa Mungu. Anaweza kukuelekeza vile utapata ufalme wa mbinguni, lakini kukupatia anasema hana nini?
mamlaka
Hana mamlaka. Kitu nyingine, hana mamlaka ya pili na kuongezea, Yesu hawezi kufanya chochote mpaka asikie kwa Mungu. Hawezi kufanya chochote, maana yake hana mamlaka aina yoyote mpaka apewe na Mungu. Ushahidi 5:30 Yohana. Nyinyi mnamtukuza sana Yesu, mnamfanya kama Mungu, wakati Yesu some things hawezi. Sasa ikiwa Yesu ni Mungu, Mungu gani huyo hata hana mamlaka ya kupeana ufalme wa mbinguni?
Kitabu ya Yohana 5:30 nasema,
Haya kaeni. Ikiwa Yesu ni Mungu, ni Mungu gani hawezi peana mtu janna? Watu wanasema Yesu ana mamlaka, ana mamlaka. Haya, tumetoa hana mamlaka. Haya, msilimu moja moja sasa. Msilimu sasa. Soma hiyo.
mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Yesu anasema mimi, wasikiliza vizuri, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Mpe. Hana mamlaka ya kufanya anavyo.
taka.
Umenipata vizuri sasa? Hii yote inaonyesha huyu ni binadamu. Umenielewa vizuri? Huyu ni nani?
Yes.
Huyu Yesu ni binadamu, hana mamlaka yote kama ulivyosema wewe. Anafanya anavyosikia kutoka kwa Mungu. Basi una swali nyingine?
Kidogo hapo kwa Yesu hana mamlaka ya kufanya jinsi tulivyoambiwa hapa. In different occasions tunakuwa na deputy na tunakuwa maybe na supervisor ama manager na supervisor.
Kuna deputy na supervisor.
Sometimes kuna ile kitu manager hawezi fanya, atakuambia pitia kwa mtu fulani. Hiyo ni kitu lazima uelewe.
Kwa hivyo deputy ni Yesu.
Sijasema hivyo.
Mimi nakuelewa vizuri.
Responsibilities unapata, kuna ile responsibility mtu akipewa hawezi chukua kazi ya mtu
Yes.
Ni gani Yesu hawezi chukua?
Jinsi tumeambiwa hapa. Tumeambiwa hana hiyo mamlaka.
Ya kufanyaje? Ya kufanya anavyotaka, si ni kweli?
Ndivyo.
Au ya kupeana ufalme wa mbinguni, si ni kweli?
Ndivyo.
Sawa kabisa, tumeelewana vizuri sasa. Sasa yeye kwa kuwa hana mamlaka, hana mamlaka yote, ana zingine zingine hana. Swali sasa, kwani hizi mamlaka huwa zinatoka wapi? Si ni kweli? Tuulizane, zinatoka wapi?
Inatoka wapi?
Mpo huyo 13:1 Warumi.
Kidogo. Katika msikiti yenu kuna ile kitu tunaita delegation.
Naam. Abaye niletee simu. Ehe.
Delegation. Kuna ile kitu mkubwa wako hawezi fanya kama hujamuuliza.
Naam. Naam.
Ama mkubwa anasema hii ndio kazi ya huyu, hii ndio kazi ya huyu.
Ni kweli. Mimi leo tumekubaliana.
So tulisema hii masomo jinsi inavyokuwa.
Hii masomo, ngoja kidogo kabla hata niende huko. Huyu Yesu na Mungu nani mkubwa?
Mungu.
Mungu ametuma Yesu, sawa? Aje tufundishe kuhusu Mwenyezi Mungu, si ni kweli? Kwa hivyo kuna Yesu na kuna Mungu. Na Yesu si Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu, lakini si Mungu. Ni ngumu hiyo. Kufuru sasa Ukristo saa hii. Ndio mnaamini hivyo. Eh?
Naweza sema Yesu pia ni Mungu. Nitajitetea.
Haya,
Nitajitetea.
haki ya Waislamu, wallahi Allah atufanyie kazi nyepesi. Semeni amin.
Tuko na Mungu mwana.
Mungu mwana.
Ndivyo.
Ehe, jitetee tu, sina shida.
Mungu mwana.
Ehe.
Wacha nitafute masomo.
Sina shida. Kwa hivyo Yesu ni Mungu in short. Eh? Wacha nikusaidie, usianze kugoogle. Yohana 1:18 unapata mashida ya nini? Soma hiyo. Hata Biblia tunajua kualiko. Allah waongozeni. Anaanza kuchaji GPT kutafuta Mungu mwana.
Yohana 1:18
Msomee, sisi tunaijua mahali iko.
inasema mwalimu, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba.
Naam. Ehe. Ehe. Aya, mpe. Hiyo ndio ilikuwa andiko natafuta.
Nyinyi pia mmesikia akisema Mungu mwana.
Sawa, hiyo andiko ndio ulikuwa unatafuta eh?
Ndio.
Nimekukopesha. Eh?
Asante, asante.
Sema asante. Kwa hivyo nikija kanisani naweza kuwafundisha vizuri. Eh? Si ndio?
Ndio.
Sasa sisi ndo walimu wenu, mkubali. Sasa rafiki yangu, narudi.
Oh.
Narudi sasa hivi. Nisikize vizuri.
Nasikiza.
Huyu Yesu umesema ni Mungu. Wachana simu. Nisikize vizuri. Umetuambia Yesu ni Mungu, tena Mungu mwana, si ni kweli? Kisha kuna yule Mungu Baba. Hao ni Mungu ngapi? Wawili. Hivi Mungu ni wawili au ni mmoja? Anza kunidanganya. Anza kunidanganya.
Katika Mungu
Sijauliza katika nini.
kuna
Nasema hivi, nisikize. Narudia tena. Kuna Mungu ngoja kidogo.
Mungu ni mmoja.
Kuna Mungu mwana na kuna Mungu Baba. Mungu mwana sio huyu Mungu Baba, si ni kweli? Si ni kweli?
Ndio.
Na huyu Mungu Baba sio huyu Mungu mwana, si ni kweli? Kwa hivyo hao ni wangapi?
Wawili.
Na Mungu sio wawili, Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Kwa hivyo automatically kuna mmoja wao ambaye sio Mungu wa kweli, si ni kweli? Lazima tubaki na ngapi?
Mmoja.
Kwa hivyo hawa ni wawili. Kuna moja ni genuine, ni Mungu wa kweli, na kuna moja sio Mungu wa kweli, sawa? Kati ya Baba na Yesu ni yupi Mungu wa uongo?
Hakuna Mungu wa uongo.
Kwa hivyo ni wawili.
Mungu ni mmoja.
Sasa huyo Mungu mmoja ni yupi kati ya Baba na Mwana? Ni yupi?
Kuna umbrella.
Oh, sasa unatuletea coalition eh?
Hata kuletea Community of God, kuna umbrella.
Kuna
Sasa wanatengeneza association.
Mungu
Angoja, kuna umbrella ya kufanya nini? Ya kubeba hao. Haki ya Mungu, hao watu sije tutawafahamisha aje. Allah wasaidie, semeni amin. Ndugu yangu, kwanza hakuna umbrella. Sikiliza hii maneno 12:32 Marko, sikiza hiyo maneno. Anataka kufanya Yesu Mungu, lakini hajui atumie formula gani, kwa sababu Mungu ni mmoja tu, sio wawili. Sasa kama kuna Mungu mmoja ni Baba na kuna mwingine ni Mwana, kuna one ni fake, kuna one ni genuine. Sasa nimemuuliza kati ya hao wawili, huyo Mungu mmoja ni yupi? Akasema acha tutengeneze umbrella ibebe wote wawili. Haki ya Mungu, Allah waongoze. Hawako katika tauhid, wako katika shirki. Haya, unatrainiwa eh? Soma hiyo andiko, sikiliza hiyo andiko Marko 12:32.
Inasema yule mwandishi akamwambia,
Ehe. Wewe sikiliza. Yule mwandishi akamwambia Yesu, hakika wewe Bwana Yesu, Mwalimu Yesu,
hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba
wewe Yesu umesema vyema ya kwamba
Mungu ni mmoja,
Yesu amesema Mungu ni mmoja. Mpe. Yesu amesema Mungu ni ngapi?
mmoja.
Mpe, aendelee usikilize amesema nini ingine.
wala
Yesu anasema Mungu ni mmoja,
hakuna mwingine ila yeye,
wala hakuna mwingine. La ilaha illa Allah, hakuna mwingine ila yeye.
illa Allah.
Ukisikia hakuna mwingine ni la ilaha, kisha ila yeye, illa Allahu, hakuna mwingine ila yeye. Mpe. Umesikia hayo maneno?
Nimesikia
Umesikia vizuri eh?
hakuna mwingine ila yeye.
Ila yeye. Subiri sasa, chukua mic. Sasa tusaidiane, wachana simu, utagoogle baadaye.
Nakusikia
Yesu amesema Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila huyo. Yeye ni nani?
Mungu mkuu.
Mungu mkuu wa pekee. Kwa hivyo hakuna mwingine, sawa? Hakuna mwingine. Ana seek advice kutoka kwa Abu Jahal.
Haina shida, haina shida, tunafunzana.
Haya, sikiliza 17:3 Yohana. Soma 17:3 Yohana. Kitabu cha Yohana 17:3.
Na uzima wa milele ndio huu.
Haya, hebu kiti kursi kaka. Haya, Sheikh Ismail Washira, mashaallah, kutoka Mombasa. Allah mbariki shekhe wetu kutoka Mombasa.
Amin, amin.
Sijamuona, ametokea tu ghafla hivi kama Yesu.
Mashaallah.
Mashaallah, huyu ni alim kutoka Mombasa, tena ni Mkikuyu amesilimu. Wewe angalia huyu Mkikuyu amesilimu sasa ni shekhe. Wewe baki hapo tu, utakuta kanisa hakuna mtu.
Ukikuyu kusilimu si maajabu. Hata ukienda Eastern kule kwenu utapata Wakristo Wasomali ambao ni Wakristo
Wewe angalia huyu, labda bangi.
wako wengi.
Nasema hivi kidogo, subiri kidogo. Sasa tuende Northeastern, ukipata Msomali Mkristo nakuwa Mkristo. Ati wako hiyo ndo anajipatia nayo hope. Ati wako yaani anajipatia hope ambayo hakuna. Nasema hivi, kule Garissa, Wajir, Mandera ni 100% Muslims. Hakuna hata mmoja Msomali Mkristo, labda Mkamba aende huko, na wako wengi wanajenga manyumba. 17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio,
Wewe wachana simu, sikiliza hiyo andiko 17:3 Yohana.
na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
na Yesu uliyemtuma.
Ehe, mpe. Umesikia maneno?
Na Yesu uliyemtuma. Niko na somo hapa, tafadhali nipe dakika.
Utafundisha hayo. Lakini kwa nataka nikufundishe. Yesu anasema uzima wa milele ndio huu. Akaangalia juu, niangalie mimi. Yesu akasema wakujua wewe, wachana simu, weka simu kando, nataka nikufundishe hii.
Sema
Sikize, siku moja
ngoja dakika moja, dakika moja. Tunafunzana tafadhali, tunafunzana, si ndio wenzangu? Tunafunzana.
si ndio wenzangu tunafunzana.
So usiongee sana kuniliko na nisiongee sana kuniliko.
Haya, sawa. Nasema hivi, Yesu amesema sawa.
Nikiwa na point nipe nafasi.
Ndio hivyo. Yesu anasema anatafuta support, ameona ako peke yake.
Anatafuta supporting
Lazima nitafute juu tuko Eastleigh. Waislamu ni
wengi. Haya sasa sikiliza, usiwe na wasiwasi, angalia. Feel free, feel at home. Unaitwa nani?
Tuendelee tu, jina tumuhimu.
Feel free, sawa. Yesu anasema wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu uliyefanyaje?
Ndiyo mtume
Uliyemtuma. Yesu ametumwa na nani?
na Mungu.
Kwa hivyo kuna Yesu na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Naomba nisomewe Yohana.
Yesu si nani? Yohana tutasoma. Yesu si nani?
Ngoja, naomba nisomewe.
Narudia tena, nisikize kidogo. Ni andiko nimesoma, usikimbie hii, kukimbilia nyingine haitokusaidia. Hii tumalize. Yesu anasema wakujua wewe Mungu wa pekee, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu uliyefanyaje?
Ngoja kidogo.
Yesu uliyefanyaje?
Uliye mtuma.
Kumbe Yesu ametumwa na nani?
Mungu.
Kumbe kuna Yesu na nani?
Mungu.
Kumbe Yesu si nani?
Hautanilazimisha nifanye nini nipinge.
Haya, sasa fanya hivi.
Mimi pia niko na ile dini yangu, hutanilazimu nipinge.
Haya, hiyo dini yako ni yako na hakuna mtu anakulazimisha.
Tafadhali. Yako pia ni yako.
La ikraha fi din, hatukulazimishi. Wewe si unaamini Yesu ni Mungu? Si unaamini hivyo?
Ni sawa, nishasikia neno lako, yangu pia ni
Unaamini au huamini Yesu ni Mungu? Ama ushaacha imani hiyo? Haya, ongea basi, ongea. Ongea, tufundishe Yesu ni Mungu.
tunafunzana.
Haya, tufundishe wewe sasa Yesu ni Mungu.
Naomba nifunguliwe Yohana.
Yohana ngapi?
Yohana 20 kuanzia 25
17. Haya, 20:25.
hadi 28.
Msomee. Haya, 20:28. Msomee, anafundisha Yesu ni Mungu. Allah muongoze, amfanye awe Muislamu. Semeni insha Allah. Wala gala hey. Waxaan baray Ilaahay inuu hal yahay, Ciise uu rasuul yahay, intuu buu arkayaa, weli wuxuu ku dhegan yahay Ciise ilaah ah. Waxa ma aragteen mucjiso? Madax adeeg, madax adeeg maahana, hidaayada ka maqan, tawfiiqtaa ka maqan. Wax naga way naga aqli badan yihiin, way akhristeen, waa dad aqli leh oo caaqiliin ah, laakiin waxaa ka maqan hidaayada bes, tawfiiqta. Tawfiiqna qof bixin kara ma leh, ilaah keliya. Haya, sawa, msomee Yohana 20:28 inasemaje?
Inasema, kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiamini, bali aaminie.
Ehe, ehe, naam, ehe, ehe,
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
eh, ehe.
Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki.
Haya, mpe. Haya, tufundishe.
Tomaso amesema Bwana wangu na Mungu wangu. Alikuwa anarifaa kwa nani? Kwa Yesu.
Ametamka vitu viwili. Angesema Bwana wangu Mungu wangu, nisikize, angesema Bwana wangu Mungu wangu, ingekuwa maneno yako iko sawa, lakini hakusema hivyo. Alisema Bwana wangu na Mungu wangu, na ni kiunganishi. Maana yake ametaja vitu viwili, ametaja Bwana wake ambaye ni Yesu na ametaja Mungu wake ambaye ni Mungu wa Yesu. Nisikize vizuri, Mungu wake ambaye ni Mungu wa Yesu. Wewe umesoma 20:28, umesoma 28 sawa? Rudi 17 usikize kiboko sasa, rudi juu. Wewe umeenda 28 haukuelewa 17, rudi 17 usikilize vile unafundishwa.
Inasema
Ehe, hao watu wawili waliotajwa ndio hao sasa. Rafiki yangu, angalia vizuri eh? Yesu akasemaje?
Yesu akamwambia, usinishike,
Akamwambiaje? Huyu ni Mariamu Magdalene, Mary the Magdalene. Yesu na angalia, hatuendi hivyo. Hebu weka simu kwa bagi. Weka kwa bagi.
Tuendelee.
Tunafundishana, you cannot serve two masters at the same time.
Na kusikiza tafadhali.
Sawa, unanisikiza lakini una communicate na mtu mwingine. Malizana kwanza na mimi ndio uende kuzungumza na mtu mwingine. Hako settled. Angalia rafiki yangu, hebu mpe. Uko na depression au?
The point is,
Ngoja kidogo. Nasema hivi, umesoma tu
we are not in a commanding ground. Ni Biblia nasoma.
na sawa sawa, umesoma 28 sawa, umesoma 28, mimi nikakwambia rudi 17, si ni sawa?
We are not in a commanding. Nasikiza.
Sasa sikiza basi, usizungumze na huyu, utasavu watu wawili aje. Soma 17 sasa.
Yesu akamwambia, usinishike,
Ehe. Huyu ni Yesu akamwambia usinishike.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Ehe. Yesu anasema sijapaa kwenda kwa Baba.
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Ehe. Mpe. Yesu anamwambia Mary, enenda kwa ndugu zangu ukafanyaje? Ukawaambie. Awaambie nini? Mpendelee.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
Yesu anasema ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye, unasikia maneno, naye ni Baba yenu.
naye ni Baba yenu,
Endelea.
kwa Mungu wangu,
Yesu anasema ninapaa kwenda kwa Mungu wangu, naye, rudia tena, kwa Mungu wangu.
naye ni Mungu wenu,
Rudia tena, Mungu wangu hapo kwa Yesu anasema naenda kwa Mungu wangu naye mpe.
Baba yangu kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Unasikia maneno eh? Yesu anasema ninapaa kwenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu
Wenu. Naweza funguliwa neno?
Sawa kabisa. Kwa hivyo kuna Mungu wa nani? Mungu wa nani?
Yes.
Ambao Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu, sawa? Kwa hivyo mimi, wewe na Yesu, Mungu wetu ni ngapi? Mungu wetu ni ngapi?
Moja.
Kwa hivyo Yesu si nani hapo?
Naomba nifunguliwe Tito.
Haya, sawa, utaomba sana, mpe next.
Naomba nifunguliwe Tito.
Sawa, tubiri kidogo, mpe next.
Tito 2.
Mpe huyo mwisho. Anaomba afunguliwe. Utafunguliwa sana na kufundisha uelewi, lakini Allah,
Ungenifungulia huyu aendelee tafadhali.
nasema hivi, huyu aulize swali kisha narudi kwako. Sina shida, nitarudi kwako nikutengeneze vizuri. Bado naona bado hujapona. Rafiki yangu, habari yako?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Charles kawaida.
Charles.
Yeah.
Charles, una swali ya kuuliza?
Swali niliuliza jana na huku nijibu.
Uliuliza nini?
Nilisema tu nikasomewa Qur'ani na huku nijibu.
Ehe. Uliuliza nini?
Sinisomewe basi nijibu sasa.
Itasomwa. Uliza ile swali uliuliza jana, aya ilisomwa.
Yeah.
Rudia swali.
Haya isomwe jana Anwar sasa leo ni mada nyingine.
Ilisomwa. Na oh, una mada nyingine?
Yeah, na naomba nisomewe unijibu tuendelee.
Subiri kidogo, ngoja kidogo. Una mada nyingine, swali nyingine, si ndio?
Ni ile ile tu.
Basi ile ile uliza swali.
Swali yangu nikisoma Qur'ani 66:1 kuna ile ambayo makosa Muhammad alifanya, na nilikuuliza jana, hii Qur'ani ilitoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Hii makosa ilifanywa before Muhammad asaliwe ndio iandikwe kwa Qur'an, ama ilifanywa kama Muhammad yako duniani?
Okay, sawa. Alifanya makosa gani ndio tujue kama iliandikwa?
Si tusome basi hiyo maandiko.
Ngoja kidogo. Mpe asome.
Sawa.
Soma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Lazima watafute makosa ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawezi pingwa Muhammad. Utampingaje wakati ni Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu? Haya, soma hiyo usikilize. 66:1. Allah muongoze.
66:1
Inasemaje?
inasema, ewe Mtume, mbona kwa nini unaharamisha alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu?
Ehe. Mbona unaharamisha alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu?
Unatafuta radhi za wake zako,
Unatafuta radhi za wake zako.
ndiyo maana ukafanya hivi.
Aya, mpe nini hicho? Mtume alihalalishiwa lakini akajiharamishia yeye.
Ndiko ijaisha Anwar.
Itaisha tu.
Si tusome tumalize ndio tuelewe.
Aya, maliza andiko. Ehe, maliza.
Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
Ehe, kabisa. Sasa imekusaidia nini? Swali yangu umesikiza? Ni nini hicho Muhammad amehalalishiwa lakini yeye mwenyewe akajiharamishia? Ni nini hicho?
Si Mungu anasema yeye.
Unanielewa? Lakini wewe aya, ngoja, aya si wewe ndio umetoa.
Nakuelewa. Yeah.
Mungu anamlaumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ewe Mtume, kwa nini unajiharamishia jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuhalalishia?
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hivyo kuna kitu ambaye ni halali kwake Mtume akajiharamishia kwa sababu alisikiza wake zake, sawa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni nini hicho?
Anwar, umeelewa swali yangu venye nimekuuliza?
Aya, uliza tena.
Nimekuuliza hivi, hii makosa yenye ilifanyika hapa kwa hii Qur'ani,
Imesema, umesikia makosa? Umesikia neno makosa?
yaani hapa hakuna makosa?
Makosa gani? Mtume kuna kitu alihalalishiwa akajiharamishia, na yeye sio wa kwanza kufanya hivyo, sio wa kwanza na sio wa mwisho.
Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Aliyemtangulia ni Yaqub. 3:93, soma hiyo, mpe huyo,
Nasema 3:93 Qurani al-Hakim inasema 3:93, kila chakula kilikuwa halali
soma hiyo. Ehe, inasemaje? Kila chakula kilikuwa halali
kwa kizazi cha Israeli, yani Mayahudi, isipokuwa kile alichojiharamishia Israeli mwenyewe.
kwa kizazi cha Israeli, ehe, isipokuwa kile alichojiharamishia Israeli, yani Yaqubu mwenyewe. Mpe. Umesikia hii pia?
Nasikia hiyo.
Yaqub pia kuna kitu amejiharamishia wakati kwake ni halal, ni halali.
Ehe. Haramu. Eh.
Na kuna kitu Muhammad amejiharamishia wakati pia kwake ni halal.
Ehe. Halali.
Kwa hivyo Yaqub na Muhammad wamefanya kitu ngapi?
Moja.
Mbona unalaumu?
Kwa hivyo hii kitu before ifanyike, Qur'ani ilikuwa imeshateremka ama?
Subiri, subiri kidogo, subiri, subiri kidogo, ngoja kidogo. Kwa nini unalaumu Muhammad unaacha Yaqub kama yeye sio dhalimu?
Eh. Swali yangu ni hii, Anwar, nielewe.
Ngoja, anacheka, ananielewa.
Ah, nakuelewa.
Sasa wacha nikufundishe.
Ah, Anwar, ngoja kidogo.
Ngoja kidogo nikufundishe.
Sikiza. Mimi nimeuliza hivi.
Ashaelewa vizuri. Sasa ngoja nikufundishe.
Ehe.
Kwa Yaqub ndo naanza nayo.
Ah.
Nisikize wewe, mimi ndo nakufundisha, sio wewe unanifundisha.
Eh.
Nisikize.
Si ndio nimetoa haya.
Wewe ndio umetoa aya, mimi ndo nakufundisha, mimi ndo mwalimu, wewe ni mwanafunzi.
Ehe.
Yaqub alijiharamishia nyama ya ngamia. Nisikize vizuri eh?
Eh, ehe.
Haikuwa haramu kwake, alikuwa anachukia.
Haiko haramu. Yeah.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijiharamishia kula asali kwa sababu mke wake Aisha, ni Aisha ama ni Khadija?
Aha. Ehe.
Ni Hafsa eh?
Ai.
Hafsa akawa hapendi. Nisikize vizuri eh?
Ehe.
Mtume naye akakataa kunywa kula hiyo asali, akajiharamishia.
Eh, kukula asali.
Sawa, yule amejiharamishia ngamia na huyu amejiharamishia asali.
Eh. Ehe. Ndio.
Wote ni mitume wa Mungu.
Ehe.
Yote mbili imekuwa captured ndani ya Qur'ani. Mtume akaambiwa ile ni halali, usijiharamishie.
Ehe.
Umenipata vizuri?
Nakuelewa.
Sehemu ya Yaqub pia tumeelezewa. Kwa hivyo hii ni personal decision, akaamua sikuli asali. Umenipata vizuri? Sasa ikahofiwa lau mtume hangekuwa corrected, nisikize, ni binadamu, hangesahihishwa, hangekuwa corrected, basi Waislamu wote pia wangejiharamishia asali, wakati asali ni halali.
Ehe. Nakusikiza.
Sasa kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko kwa jambo ambalo mtume amefanya kwa maslahi ya umma, Mwenyezi Mungu akamkosoa mtume wake. Lau Muhammad si mtume wa Mungu, nisikize, lau Muhammad si mtume wa Mungu, hizi aya ya yeye kukosolewa haingekuwa ndani ya Qur'ani. Kuna mtu anakubali kukosolewa? Hakuna. Lau yeye si mtume wa Mungu, hizi weak point ya kuonyesha mtume ni binadamu anakosolewa hangeweka ndani ya Qur'ani. Moja ni katika ile sura ya 80 kuhusu yule kipofu, mtume akamkemea na mtume akawa amekasirika na yule kipofu aliyekuwa na himma ya kuuliza maswali, mtume akakosolewa pia hiyo, na hii pia mtume akakosolewa. Hivi mtu huwa anaangazia makosa zake? Angazii.
Anwar.
Lau mtume si mtume, nisikize, lau Muhammad si mtume wa Mungu, aya za kwanza zingeondoka ndani ya Qur'ani ni hizo, lakini yeye hana authority. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, mtume hasemi isipokuwa ni ufunuo, ni wahi. Authority inatoka kwa Mungu. Umenielewa bado?
Sijakuelewa. Juu swali yangu hujanijibu venye nimekuuliza.
Haya, kutoka mwanzo ulikuwa Abu Jahl, mpe next.
Abijali tena.
Mpe next. Mpe next, niongee na Waislamu. Mpe Abu Jahl aulize swali, niongee na Waislamu. Ati na bahati.
Swali langu ni hili.
Uliza.
Katika Qur'ani sura ya 3 Yakobo alijihalalishia kitu ambacho Mungu alikuwa amesema ni
Amemharamishia, amejiharamishia jambo ambalo ni halali.
amejiharamishia jambo ambalo ni halali. Allah alimwambiaje Yakobo?
Allah alimwambia Yaqub.
Kwa sababu Muhammad ameambiwa mbona unaharamisha alichohalalisha Mwenyezi Mungu? Allah aliambiaje Yakobo?
Oh, mpe sasa. Nitakujibu hiyo. Acha niongee na Waislamu dakika moja. Nilifikiri nauliza swali kubwa. Swali. Nakupa mwalimu kutoka Mombasa. Umeuliza swali, Nakupa mwalimu ninkasi Abu Jahal Balubhi kutoka Mombasa, sauti yake mnasikia katika Radio Rahma. Radio Rahma.
Saizi yuko Rahma, alikuwa Radio Salama.
Alikuwa Radio Salam, akaenda Radio Rahma.
Sawa sawa.
Sasa ndo shekhe wa Mombasa, Sheikh Ismail Wachira, njoo msikize huyu. Huyu anaitwa Abu Jahal, wala sikutatize. Mimi najua utamfinika na lugha, mfinike vizuri na muelimishe, na ikiwezekana msilimishe.
Ay.
Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Mimi niambiwa wewe ni Abu Jahal, unajua maana yake?
Abu Jahal, baba ya wajinga.
Eh.
Wajinga katika Uislamu.
Na mimi nimeona
Ana takallamu kadha pia.
subiri. Na nimeona sina haja ya kuuliza jina kwa sababu title inaonekana ushaizoea.
Mimi ni baba ya iko sawa. Iko sawa, haina shida.
Ushaizoea.
Umeona nikilalamika?
Sasa mimi sina shida na hilo. Mimi naitwa Ismail Wachira. Mimi ni Mkikuyu, nilikuwa Catholic, nika embrace Uislamu, nikasoma, nikaamua kuwaita wengine katika Uislamu.
Sawa. Aha. Sawa, niko na swali.
Sasa subiri kwanza. Swali lako nishakufahamu mimi ulichouliza. Umetoa hoja kwamba Mungu alimwambia nini Nabii Yaqub? Si ni kweli?
Nimetoa hoja.
Ndio, alimwambia nini?
Kuna vitu ambavyo Yakubu alijihalalishia, alijiharamishia.
Ehe. Ehe.
Vilikuwa ni halali, akaharamisha.
Ehe. Ehe.
Kuna vitu ambavyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliharamisha na vilikuwa nini?
Ndio.
Halali. Na Allah akamuuliza, mbona unaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu?
Sasa sawa.
So shida yangu iko hapa.
Eh.
Nataka uende pamoja. Nisomee hii aya alafu ende pamoja.
Ehe.
Mwalimu muelewe tu,
Nimemuelewa.
wala msiseme kwa sababu ya uongo usemao ndimi zenu, hii ni halali na hii ni haramu, msije mkamzuilia uongo Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ndio. Ehe.
Hakika wale wamzuliao uongo Mwenyezi Mungu hawatafaulu.
Ehe. Ndio.
Usiseme hii ni halali na hii ni haramu, ukazuilia Mungu nini?
Ehe. Ndio. Uongo.
Uongo.
Ehe.
So Muhammad amesema hii ni haramu na hii ni halali, na Mungu anasema hii sio ukweli.
I think the problem iko kwenye lugha, mpe huyo. Arudi.
Si kweli?
Shida yako uelewe Kiswahili na Kiingereza pia uelewi. Uelewe Kiswahili na uelewi. Isome ile aya. Lima tuharrimu ma ahalla Allah. Somesha hiyo. Soma hiyo aya katika Qur'an. Ile aya iliyotolewa na huyu rafiki yangu kuhusu kujiharamishia asali. Isome hiyo. Rudi kwa hiyo aya.
Inasema 66:1,
66:1 ndiyo. Ndiyo. Anza mwanzo kabisa. From the scratch. Anza mwanzo kabisa.
baada billahi minash shaitani rajim.
Ndiyo.
Ewe mtume,
Subiri, subiri. Nataka nimfundishe kitu. Subiri kwanza. Kitu cha kwanza unatakiwa uelewe, vile vitu unatafuta tafuta humo, yale madosari dosari hayawezi kufuta utume wa Mtume Muhammad. Haiwezi kufuta unabii wake. So unafanya kazi ya bure ya kujisumbua ambayo haitakusaidia. Kwa nini? Subiri kwanza. Subiri. Subiri kwanza. Acha papara. Aya hii imeanza ewe mtume. Allah subhanahu wa ta'ala acknowledges the prophethood of Prophet Muhammad. Anathibitisha utume wake kwamba sijaufuta. Anamwambia ewe mtume. Subiri. Kwa hiyo amemwita mtume akithibitisha kwamba wewe bado ni mtume. So whatever will happen baada ya pale haitafuta utume wake. So you're just wasting your time. Number one. Endelea.
ewe mtume, mbona kwa nini unaharamisha alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu?
Ewe mtume. Ehe. Ehe.
Unatafuta radhi za wake zako,
Aya hii imezungumza kwamba mtume kajiharamishia, hakuwaambia waumini kwamba hii ni haramu. Ingesemea kwamba mtume amewaharamishia waumini, ingekuwa ishu nyingine tofauti. Lakini hii kama alivyokueleza mwalimu, ilikuwa personal decision yeye ndani ya kona nne za nyumba yake na wake zake. Endelea.
ndiyo maana ukafanya hivi, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe.
Ehe. Tena aya hii ikafunga chapter kwamba baada ya kufanya hivyo basi Mwenyezi Mungu hilo haliangalii kwamba ni kosa, amenalify, sio kosa, kwa sababu hilo ni jambo la kibinadamu, wala hajawaharamishia watu. Mtume akatangaza, enyi waumini, enyi waumini, Kuanzia leo Mwenyezi Mungu amekuharamishieni asali. Kama angefanya hivyo it would have been a different case, kama ilivyokuja kwenye Qur'an, Mwenyezi Mungu alivyomwambia Mtume sallam awaambie watu kwamba pombe ni haramu, wasinywe pombe, na aya hiyo ikateremka na Mtume akaisoma. Kama kuna mahali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwatangazia waumini akawaambia kwamba musile tena asali, toa hiyo aya.
Sasa ya kwanza tumekubaliana wewe kwamba Allah ngoja, Allah alisema, hata hujasema takbir ya nini?
Subiri, takbir, takbir. Kwa hiyo turudi point number one, point number one.
Ya kwanza tumekubaliana hapa, Allah alisema hii ni halali, Mtume akasema nini? Haramu.
Hakusema amejiharamishia, akakataa tu kula, kakataa kula.
Na ukisoma Qur'ani tena tulia,
Kwa hivyo akikataa, Mwenyezi Mungu anajua matokeo yake. Waumini wafuasi wa Mtume wana ile strong adherence ya kumfuata Mtume katika kila jambo.
ni sawa. Acha nikufunze
Ila subiri, wana ile strong adherence ya kumfuata. Subiri kwanza, subiri kwanza. Kuna vitu Mtume alifanya ambavyo Waislamu wengine hawakufanya na haikuthubutu kwamba wao waliambiwa wafanye. Kwa mfano, Mtume alikuwa na wake zaidi ya wanne.
kaka yangu, usikize hata wewe.
Subiri kwanza, subiri kwanza, ngoja kwanza, tumekubaliana kuhusu swala, nakusikiliza.
Sasa unaongea peke yako, sikiza ndugu yangu, sikiza. Tulia kwanza, tulia hata wewe. Wewe umesoma hii aya, haujasoma Qur'ani tena. Sura Al-Ahzab aya namba 21 inasema munaye ruadha njema kwenye mtume. Kwa hivyo mtume ndio mfano wako.
Ndiyo, sawa,
Mtume akifanya kitu unafanya nini wewe?
unamfuata, lakini subiri, subiri kwanza, subiri kwanza.
Sasa akisema hii ni halali unafanya nini? Akisema ni haramu una
Sasa subiri nikwambie, kuna kitu hujaelewa, kuna kitu hujaelewa.
wewe ndio uelewi.
Kuna vitu ambavyo vimeteremka, Mtume anavisukuma kwa watu wote, na kuna vitu vinabakia ni vyake peke yake. Kwa nini? Mtume alikuwa hali sadaka.
Oh, kwa hivyo katika Qur'ani kuna vitu za mtume.
Kuna vitu ni special kwa Mtume.
Za mtume.
Ndio Mtume alikuwa na hiyo mnajua, it's public knowledge.
So kama hii ni ya mtume, kama hii ni ya mtume,
Hata kuna vitu vingine, hata mitume wengine vilikuwa ni special kwao, lakini watu wengine hawafanyi. Kuna vitu Mtume atawaambia watu hii ni kwa watu wote, na kuna vitu ni haso kwake yeye special, kwa sababu asubiri, hata katika cheo chochote, subiri nikupe tu kiakili, katika cheo chochote hata cha kibinadamu kuna vitu ni special kwa ajili ya kiongozi na kuna vitu ni kwa ajili ya kiongozi na wale anaowatawala wote. Hii iko kweli, nakubalika.
mbona kama ni yake special, mbona alamwambie mbona unaharamisha alichokihalalisha mwenyewe? Kama ni yake anamwambia kwa nini?
Amemwambia hivyo kwa sababu yeye alifanya kwake yeye mwenye binafsi, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutaka hilo jambo lisije likaenea nje, watu wengine wakalifuata. Ingekuwa lazima kwamba yeye asali iwe ni haramu kwake, ingekuwa lazima asali iwe haramu kwake, na Mwenyezi Mungu angetaka hivyo, angemwambia basi ni sawa, usitumie na uambie watu kwamba hii ni kwako peke yako, lakini kwa watu wengine. Lakini Mwenyezi Mungu hakutaka hata yeye ajiharamishie, hakutaka hata yeye ajiharamishie.
So umenifahamisha kwamba mtume ye ilikuwa ni kwake peke yake na Allah anamkemea. Sasa hii ndio ajiharamishie hii.
Hajakemewa, hajakemewa,
Ngoja, hii ajiharamishie hii. Ngoja, hii mambo ndio aseme asali ni haramu, alikuwa imetoa wapi?
hajasema. Wapi kasema?
Si wewe ndio umesema alifanyaje?
Hajasema.
Alisema
Yeye alichukua uamuzi wake mwenyewe binafsi kwamba mimi sitaki kula hichi kitu. So Mwenyezi Mungu kwa yeye, kwa namna anavyowafahamu waumini wa Mtume Muhammad watakavyokuwa, watakuja kufuata wakiona kwamba ni haramu, kumbe ilikuwa ni personal decision.
ni sawa.
Kwa hivyo kuna vitu takani uelewe.
Hiyo
Kuna kitu Mtume anasema na kuamrisha watu.
tusomeane kaka, tusomeane kaka yangu.
Ndio.
Hii vitu ambayo alichukua personal decision yake, mtume amechukua personal decision. Hii personal decision yake ambayo ni kinyume na maneno ya Allah ni wahai.
Kwanza unatakiwa uelewe kuna vitu ambavyo inawezekana ikawa ni personal decision na sio haramu. Mimi nikiamua sili ya asali, kwa mfano if you go, subiri kwanza, subiri, subiri, subiri.
Nauliza ni wahai? Ni ufunuo.
Naweza kwenda kwa daktari, daktari akaniambia kuanzia leo usile mkate mweupe, lakini mkate mweupe ni halali. Kwa hiyo nisubiri, nikiacha kula ule mkate mweupe, white bread, itakuwa nimefanya madhambi?
Na hii vitu ambayo ngoja, hii vitu anaambiwa mbona una tulie ndugu yangu, tulia, tulia hapa Nairobi.
Sasa tumia akili rafiki yangu, tumia akili. Kuna vitu yeye ameacha kutumia, ameacha kutumia. Subiri kwanza, ameacha kutumia.
Hapa tusomeani, tulia. Hii mambo anasema hii ni halali na Allah anamwambia si halali, aliyatoa ni ufunuo.
Subiri kwa hajasema wapi, kasema toa aya, kasema
Ndio hii hapa.
hiyo, hajasema hiyo, kaacha kutumia.
Sikiza ndugu yangu. Ewe mtume, Mbona kwa nini unaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu?
Hakuharamisha, kaacha kutumia.
Hii anachohara, ngoja hii anachohara.
Soma maelezo, soma maelezo ya hiyo aya.
Ngoja kwanza maelezo.
Chukua maelezo usome.
Unaharamisha maelezo ni ya Tanzania ya Paris.
Chukue. Chukua maiki hii, isome maelezo. Msingi wa hiyo aya ni nini? Soma. Soma maelezo.
Inasema wanawake ni wanawake tu.
Ndiyo.
Mtume akisema katika hadithi zake sahihi kuwa hakutokea mwanamke aliyekamili katika kila kitu tangu ulimwengu ulipoanza mpaka utamalizika, isipokuwa wanawake wanne tu, Bibi Fatma na Bibi Khadija na Bibi Mariam na Bibi Asia.
Very good. Ndiyo. Ndiyo.
Basi hata hao wake zake Mtume walikuwa mara nyingi wakimtaabisha, hasa mabibi wawili hawa, Bibi Aisha na Bibi Hafsa, kama ilivyo katika aya hii na aya ya 4.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na hawa wawili na wengine nao waliosalia wakafanyiwa ukali katika aya ya 5.
Hebu tulia nitoe maelezo. Nafikiri hii aya iko wazi. Rafiki yangu anatafuta makosa pale pasipo na makosa. Subiri kwanza, ngoja nitoe maelezo. Mimi nimetoa maelezo, nimempa asome maelezo ili ifahamike msingi wa aya hiyo kuteremka imeanzia wapi. Because you don't know, we hauelewi kwa nini Mwenyezi Mungu amekuja akasema hivyo. Kulitokea tokea nini? Hiyo ndio kitu hutaki kujua. Wewe unachotaka kujua, unataka kuiframe ionekane mtume tu alikurupuka akamwambia watu hakuna kutumia asali. That is not the case. Sio kweli. Sio, subiri, sio ukweli. Sasa maelezo haya yanatuonyesha kulikuwa na mambo mambo katika wake wenza. Subiri kwanza, hebu shika hiyo mic, hebu chukua hiyo mic.
Kakaangu nimesikia mambo umesema yote nimeyasikia. Muhammad
Chukua hiyo mic, subiri kwanza. Usilazimishe vitu. Tumetofautisha baina ya unachokitaka wewe kieleweke na kile kilichoko katika uhakika wa mambo. Uhakika wa mambo ni kwamba mtume aliacha kutumia kwa sababu ya kutaka kumridhisha mke wake. Kamwe. Sasa kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia usifanye hivyo. Inawezekana watu wakafikiria kwamba nini, umeacha asali kwa sababu asali ni haramu, Mungu ameiharamisha. Lakini sasa umetaka kuileta kwamba mtume kaiharamisha kama alivyoharamisha pombe. Sio kweli. Na bado hata ukisema hivyo haijafuta utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna mambo manabii walifanya.